Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Kwanza awali ya yote, ningependa kuleta salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza anawapongeza wote kuingia site kwa ajili ya maslahi mapana ya Tanzania. Hongereni sana sana.
Pasha, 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 pasha. Panda up.
Tukumbuke kwamba moto huu ulianza kuwaka. Moto huu umeanza kuwaka katika sehemu ambayo ni muhimu sana kwa maslahi mapana ya taifa letu hili. Jana wakati nikiongea na waziri mwenzangu wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana, kwa sababu mwenzangu ndio mwenye himaya hii ya uhifadhi hapa, lakini mimi nina swala la kimazingira. Tulipokuwa tukibadilishana mawazo, tukaona kwamba na kuona kwamba kitu gani kishaendelea site, lakini tumepata faraja kubwa sana kusikia kwamba timu ya mkoa na timu zote zilizopo huku zilikuja kuhakikisha kwamba vikosi kazi vinaingia huku kwa ajili ya uzimaji wa moto. Binafsi tumefarijika sana kama viongozi kuona kwamba utayari wa Watanzania na uzalendo huu wa hali ya juu. Jipigeni makofi makamanda wetu.
Pasha, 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 pasha. Panda up.
Sasa jambo hili ni kubwa, kama ninavyofahamu uhifadhi ni jambo kubwa sana. Ndio maana profesa hapa yeye akiwa ndio accounting officer katika sehemu kubwa ya Wizara ya Maliasili na Utalii alipozungumza kwamba umuhimu wa eneo hili na kwamba nimefarijika sana kusikia kwamba vikosi vya kila aina ukiachia jeshi la akiba, maliasili na utalii vikosi vyao, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, lakini porters wetu ambao tunajua kwamba wamechukua nafasi hiyo nao kuhakikisha kwamba mlima huu unalindwa. Kwa kweli tunafarijika sana sana sana, hongereni sana. Lakini taarifa ya awali tuliyoipata mpaka sasa ni kwamba tumeambiwa kwamba kazi inaendelea vizuri, na kuendelea kazi hii vizuri manake ni uhimara wa makamanda tuliokuwa nao kuhakikisha wanailinda Tanzania mchana na usiku. Ndugu zangu, hongereni sana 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 katika hili.
Pasha, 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 pasha. Panda up.
Nafahamu kwamba eneo hili baada ya kazi ya uzimaji moto, kazi kubwa itaendelea kufanyika, tathmini ya chanzo cha moto huu umesababishwa na nini. Maana hii ni sehemu kama ni jicho letu, mboni ya jicho letu, lazima tuilinde. Na kama moto umetokea, kazi ya kwanza ni kuhakikisha ku rescue situation ilivyo. Kwanza kuzima moto usiendelee. Hili ndio jambo la kwanza.